Kwa PW 0143 Brigedia Jenerali Anchila Stephen Kagombola, salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 21 Machi mwaka 1966 katika kijiji cha Kanoni, kata ya Kamachumu, wilaya ya Muleba, mkoa wa Kagera. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mlimani iliyoko wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam mwaka 1975 hadi 1981. Ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari ya wasichana Zanaki iliyoko mkoa wa Dar es Salaam mwaka 1982 hadi 85 na shule ya wasichana Kibosho iliyoko mkoa wa Kilimanjaro mwaka 1986 hadi 88, na baadaye ulijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kambi ya Mgambo mkoa wa Tanga mwaka 1988 hadi 1989. Ulijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kutunukiwa shahada ya kwanza ya sanaa ya walimu mwaka 1989 hadi 1993. Uliendelea na masomo ya chuo kikuu katika Chuo Kikuu cha Ustawi wa Jamii na kutunukiwa Postgraduate Diploma in Social Work mwaka 2006. Ulijiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania tarehe 19 Februari mwaka 1997. Ulihudhuria mafunzo ya afisa mwanafunzi na kutunukiwa kamisheni katika cheo cha luteni tarehe 2 Mei mwaka 1998. Katika utumishi wako ulihudhuria mafunzo mbalimbali ndani na nje ya nchi ikiwemo afisa mwanafunzi Tanzania mwaka 1997 hadi 98, Platoon Commander Course Tanzania mwaka 2003, Company Commander Course Tanzania mwaka 2005, Intelligence Officers Refresher Course Tanzania mwaka 2011, Junior Command and Staff Course Tanzania mwaka 2007, kozi ya komanda na unadhimu nchini Rwanda mwaka 2014 na kutunukiwa shahada ya uzamili ya ulinzi wa kijeshi. High Commander Defense Studies Course Tanzania mwaka 2018, National Defense University nchini Marekani na kutunukiwa shahada ya uzamili katika ulinzi wa taifa na strategia ya rasilimali, yani National Security and Resource Strategy. Katika utumishi wako jeshini ulipandishwa vyeo ifuatavyo: kuwa luteni tarehe 2 Mei mwaka 1998, kuwa captain tarehe 29 Januari mwaka 2001, kuwa meja tarehe 12 Septemba mwaka 2008, kuwa luteni kanali tarehe 14 Mei mwaka 2015, kuwa kanali tarehe 12 Machi mwaka 2019 na kuwa brigedia jenerali tarehe 2 Februari mwaka 2023. Katika utumishi wako umewahi kushika madaraka mbalimbali ikiwemo mkuu wa idara ya Kiingereza Ewing Sekondari mwaka 1999 hadi 2001, mkuu wa idara ya historia mwaka 2002 hadi 2003, mkuu wa taaluma mwaka 2004 hadi 2005, makamu mkuu wa shule kitengo cha utawala mwaka 2006 hadi 2007. Aidha umekuwa afisa mahusiano kurugenzi ya mambo ya nje makao makuu ya jeshi mwaka 2007 hadi 2011, afisa mnadhimu ofisi ya mkuu wa jeshi mwaka 2011 hadi 16, mkurugenzi wa masuala ya kijamii ya wanajeshi na vijana Jeshi la Kujenga Taifa mwaka 2016 hadi 2019, katibu wa chuo cha Ulinzi wa Taifa mwaka 2019 hadi 2022, mwakilishi wa jeshi kwenye Sekretariat ya Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 2022, madaraka uliokuwa nayo hadi sasa. Katika utumishi wako umewahi kushiriki misheni ya ulinzi wa amani nchini Ivory Coast chini ya Umoja wa Mataifa mwaka 2008 hadi 2009. Katika utumishi wako jeshini, Rais na Amiri Jeshi Mkuu alikutunuku nishani zifuatazo: miaka 40 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, nishani ya Operesheni Demokrasia Komoro, nishani ya utumishi mrefu, nishani ya miaka 50 ya uhuru, nishani ya miaka 50 ya Muungano, nishani ya miaka 50 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, nishani ya miaka 60 ya uhuru, nishani ya kumbukumbu ya Muungano daraja la 4. Aidha, Umoja wa Mataifa ulikutunuku nishani ya Umoja wa Mataifa ya ulinzi wa amani nchini Ivory Coast. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, Mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Kwa P8489 Brigedia Jenerali Eric Thomas Mlelwa, salamu.